Wa idha ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Sayusibu alladhina ajramu sagharun 'inda Allahi wa 'adhabun shadidun bima kanu yamkurun. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan haraja ka'annama yas'adu fis samaa. Kadhalika yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala alladhina la yu'minun. Wa hadha siratu rabbika mustaqiman qad fassalna al-ayati liqaumin yadhakkarun. Lahum daru salami 'inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Tunaondokea kwenye aya 124 tulipoishia katika darsa iliyopita. Allah amesema, awaman kana maitan faahyainahu, hivi yule aliyekuwa kafa moyo wake umekufa, alafu tukamhuisha, waja'alna lahu nura, baada ya kumhuisha moyo tukamjalia na nuru anayo, yamshi bihi fi nnasi, anapopita kwenye watu inamwangazia nuru yake. Kama mathaluhu fi dhulumati laisa bikharijin minha, huyu tuliyemuisha moyo tukampa na nuru, utamfananishaje na mtu ambaye yuko kizani hawezi kutoka? Kadhalika zuyina lilkafirina ma kanu ya'malun, hivi ndivyo tulivyowapambia makafiri matendo yao wanayoyafanya. Wanafanya maovu wenyewe wakajiona wamepatia, wako sawa tu. Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha, hii ndo sunna ya ulimwengu. Allah anasema kama unavyoyaona mambo haya kwako Muhammad, tangu huko zamani ndivyo tulivyojalia kwenye kila nchi. Hao wanaoitwa wakubwa wa nchi ndio wakoseaji wao, ndio waharibifu wao, ndio madhalimu wao. Wanatumia pawa walionayo vibaya. Wakielekezwa kwenye haki wanakuwa wabishi kwa sababu wana nguvu. Liyamkuru fiha, wanakuwa hivyo ili Allah awaachie wafanye vile vitimbi vyao. Huwa huyo huyu mfunge mpaka nitapotaka mwenyewe, huyu mfanye hivi, kwa sababu kasema ukweli, katoa rai yake ambayo haikuridhiwa. Kwa hiyo wanafanya vitimbi katika miji wakubwa. Wama yamkuruna illa bianfusihim, lakini vitimbi wanavyofanya hawamdhuru yoyote ila wanajidhuru wenyewe nafsi zao. Wama yashurun, na hawajui. Tulifikia na tukasomewa kisa cha kushuka aya hizi. Alikuwa ni Hamza ami yake Mtume na Abu Jahli, wote wakati huo walikuwa hawajasilimu, lakini tukio alilolifanya Abu Jahli la kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam ndilo lilikuwa sababu ya Hamza kusilimu. Akasema, mimi kuanzia sasa nimesilimu na ninamwamini Muhammad ni mtume wa Mungu. Akakaa upande wake akawa anamuhami mpaka akauawa kikatili kabisa katika vita vya Uhud. Tunaondokea kwenye aya 124 leo. Wa idha jaathum ayatun, hawa watu wakubwa wa miji, watu wenye maamuzi, hata ikawajia miujiza, hata wakaonyeshwa ishara za uwezo wa Allah, qalu, huwa wanasema lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah, hatuamini habari tunazoambiwa za kuwa kuna Mungu mmoja aabudiwe peke yake, ibada za wazee wetu mbovu. Hatuamini imani ambayo munatuhubiria.
Hata nu'ta, mpaka na sisi tupewe. Hatuamini mpaka tupewe nasi. Mithla ma utiya rusulullah, kama hivyo walivyopewa mitume wa Allah. Kwa nini Allah anatukiuka sisi? Maagizo yake akawape watu wengine, watu walio chini yetu, watu duni. Kama anataka maagizo yake yafanyiwe kazi, atupe sisi wenye mji wetu, wenye madaraka, sendo tuko kwenye safu ya uongozi. Sasa kama maagizo yake, wahai wake aulete kwetu sisi, tutashusha kwa watu. Kibri cha watu iko hivyo. Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu, Allah hakurupuki tu akasema basi utume wangu nitaupeleka kwa hawa wenye nguvu. Allahu a'lamu, Allah anajua zaidi, haithu yaj'alu risalatahu, wapi apeleke utume wake utakapotendewa haki. Sayusibu alladhina ajramu, yatawafika hawa wenye kufanya makosa, sagharun inda rabbihim, mambo ya kuwadunisha yanayotoka kwa Mola wao. Wa adhabun shadidun, yani sasa hivi wanajiona wako juu, lakini Allah atawafikishia mambo ya kuwashusha. Kama wanajiona wakubwa wawe wadogo. Wa adhabun shadidun, halafu itawasibu adhabu kali, bima kanu yamkurun, sababu ya vitimbi vyao wanavyovifanya. Faman yuridillahu an yahdiyahu, mtu ambaye Allah hutaka kumuongoa, mtu yeyote ambaye Allah huwa anapenda au anataka amuongoe, yashrah sadrahu lilislami, humkunjulia moyo wake ukakubali Uislamu, akapenda Uislamu, huyu huwa akapendelewa kheri na Mola wake. Waman yurid an yudillahu, na mtu yeyote ambaye Allah huwa anataka kumwacha apotee, akamwacha kwenye upotovu, yaj'al sadrahu dayiqan, moyo wake huufanya finyu, mdogo, nguvu za maamuzi kwake zinakuwa ndogo. Harajan, halafu moyo wake unakuwa ni mzito, unahisi taabu ule kuelekezwa kwenye haki. Kaannama yasaadu fi samai, ukimuita kwenye haki, ule uzito anauona kuikubali haki, anakuwa mfano wake ni kama aliambiwa apae mbinguni bila ya ngazi wala lifti. As-suudu ni kutoka chini ukapanda juu. Sasa mtu wa kawaida mwambie haya bwana, nenda mbinguni, anaendaje na hana mbawa, hana lifti? Labda awekwe kwenye loncha, aripuliwe kama kombora aende. Sasa ni dhiki anayoiona ukimwita kwenye haki, mfano wake kama umemwambia aende juu bila ya nyenzo, anakuwa mgumu na mzito kukubali. Huyu anapendelewa shari, kwa sababu mwenyewe ndiyo chaguo lake. Ule kwenye shari ndo anakoenda, na Allah huwa hamlazimishi mtu kurudi. Kadhalika yajalu Allahu rijsa, kama hivi ndivyo Allah anavyowajalia makosa, ala alladhina la yu'minun, kwa watu wasioamini. Yale makosa yanakuwa ndo yamepambiwa kwenye nyoyo zao, wanayapenda, wanaishi kwenye makosa usiku mchana mpaka wanakufa hivyo. Akiikataa imani, mtu anakuwa anaishi kwenye makosa tu. Wa hadha siratu rabbika mustaqima, na hii ndo njia ya Mola wako iliyonyooka. Akileta agizo lake unatakiwa ulikubali na ulifanyie kazi. Qad fassalna alayati liqaumin yadhakkarun, kwa hakika tumezifafanua vizuri aya, hazina ugumu wa kuzifahamu, zinafahamika kwa watu wanaotumia akili zao, watu wenye dhikra.
Lahum daru salami inda rabbihim, hawa watu wenye kutumia akili zao vizuri ndio walioandaliwa nyumba ya amani mbele ya Mola wao, pepo. Wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun, na Allah ndiye mtawala wao, ndiye kiongozi wao atakayemiliki usalama na uhakika wa maisha yao ya baadaye, bima kanu ya'malun, kwa sababu ya mazuri waliokuwa duniani wanayafanya. Wa idha ja'atuhum ayatun, inapowajia ishara au muujiza, qalu, wakubwa wa miji huwa wanasema, wanapelekewa ujumbe na unawafika, lakini kwa sababu wana authority na power, maamuzi wanayo wenyewe, wanasema lan nu'min, hatuamini habari ya utume, habari ya wahi, habari ya maisha baada ya kufa, hatuamini hata nu'ta, mpaka tupewe nasi mithla ma utiya rusulullah, kama haya waliopewa mitume wa Allah. Kama Allah anawapa maagizo yake, basi na sisi atupe hayo maagizo yake, tutayafanyia kazi. Tusikie mheshimiwa fulani kateuliwa na yeye analetewa wahai, Jibrili anakuja kwake, anampa amri za Allah, makatazo ya Allah, hapo tutaamini. Lakini haiwi heshima, hatukuthaminiwa kwamba anatoka mtu masikini tu huko from nowhere, mtu ambaye hana hadhi kama yetu, alafu wajitangaze mbele za watu, mimi mtume wa Mungu, nisikilizeni, nifuateni. Wakubwa hawakubali hilo zama zote tangu huko mwanzo katika maisha ya wanadamu. Maana yake, wa idha jaat haulai almushrikina hujjatun qati'atun, hawa washirikina zinapowajia hujja za kukinaisha moyo wa mwenye kuzingatia, wa burhanun sati'a, na wakaonyeshwa dalili za kutosheleza juu ya ukweli wa maagizo yanayokuja kwa kupitia mitume. Yani hata iwe muujiza, ishara za kawaida, makarama katika uwezo wa mtume, vyote hivi vikiwajia ala sidiki Muhammadin, vinavyoonyesha ukweli wa Muhammad kwamba huyu mtume kweli, ishara zote wameonyeshwa, lakini kila ikija ishara inayoonyesha ukweli wa utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qalu, washirikina wanasema lan nusaddiqa birisalatihi, hatusadiki sisi utume wake. Anajipa kiki, yani yeye ndo awe mtukufu kuliko sisi. Lan nusaddiqa birisalatihi, hatuusadiki utume wake, hata nu'ta min almu'jizati, mpaka na sisi tupewe miujiza, mithla ma utiya rusulullah, kama waliopewa mitume mbalimbali wa Allah. Musa kapewa fimbo mkono wake, Saleh kapewa ngamia, na wengine wamepewa hivi hivi hivi. Sasa ili turidhishwe kuwa Muhammad ni mtume, basi Allah atuthamini na sisi, atupe vitu vya kutupaisha kama alivyokuwa anawapa mitume wake. Sasa huyu kashateuliwa mtume, na nyie mpewe utume. Ndio ile bali yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munasha'a, kila mtu kati yao anataka na yeye apewe hadhi kama hiyo, apewe kitabu kutoka mbinguni, kishafunguliwa, aambiwe haya, na wewe basi fanya kazi ya Mola wako, fikisha ujumbe. Qala fil bahri, amesema shekhe aliyeandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Al-Bahrul Muhit. Kwenye aya hii shekhe kasema hivi: Wa innama qalu dhalika ala sabili tahakkumi walistihzai, wamesema maneno haya katika njia ya kuonyesha jeuri na kejeli, yani wanafanya joking wakati wameletewa kitu seriously. Nasema haiwezekani mtu tunayemjua lofa hayumo katika safu ya uongozi, yeye na wazee wake ndo wapewe heshima hii, wakati wanaostahiki heshima hii wapo mbona? Kama pia walivyosema, laula unzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim. Qur'ani imenyooka, hakuna anayeweza akaipinga maagizo yake. Lakini kwa nini Qur'ani hii asipewe mheshimiwa mmoja katika waheshimiwa wetu wa miji yetu hii miwili, wakimaanisha Maka na Taif? Kuna watu ambao wanaheshimika, fasaha wa kusema maneno yao kwa watu wengine sharia. Kama Allah ana haja ya kupeleka ujumbe wao ufikishwe kwa watu, hawa sio ndo waliomiliki watu? Hawa si ndo wanaosikilizwa? Hii Qur'ani kwa nini asimpe mmoja katika hawa viongozi wetu? Akaenda akapewa mtu yatima wa Abdul Muttalib. Sijui tuite ubinafsi au choyo, umimi. Kwa hiyo hizi ndo zilikuwa akili zao, kama kwamba maamuzi ya Allah aliyoyafanya sio sahihi, kuchukua jambo hili akaliweka kwa huyu, wakati kwa maoni yao wako waliokuwa wanastahiki zaidi kupewa. Kwa nini lisipelekwe jambo hili kwa mmoja kati ya hawa waheshimiwa wetu wa miji yetu hii miwili? Kwa hiyo wakasema sisi hatuamini habari za utume wake, labda na sisi tupewe mfano wa yale waliopewa mitume. Walau kanu muqinina ghaira muanidina, kama hawa watu wangelikuwa wanayakini na wanachokisema, hawakusudii kufanya inda, lattabau rasulallahi taala, lattabau rusulallahi taala, wangeliwafuata hao mitume wa Allah mtukufu. Lakini anasema hawakuwa na maana kwamba wakipewa wao watafuata, walikuwa wanafanya kejeli, istihzai, dharau, labda nasi tupewe mfano alichopewa, lakini hata wakipewa hawatokitendea haki, wataenda na mazoea na vile walivyo navyo, hivyo watakavyoviona vigeni na vipya watavizika tu, havitotendewa kazi. Waruya, na imepokewa pia simulizi, anna Aba Jahlin qala, kwamba Abu Jahli firaunu hadhihi al-umma, huyo ndo firauni wa umma wa Muhammad. Musa alikuwa na firauni wake, na firauni wa umma wa Muhammad ni huyu Abu Jahli. Kwa hiyo wanasema wanawachuoni wengine, anna Aba Jahlin, hakika ya Abu Jahli, zahamna bani Abdi Manafi. Hiyo ni nukuu, watu wamenukuu maneno ya Abu Jahli. Abu Jahli alikuwa anasema zahamna bani Abdi Manafi, sisi tulikuwa tunashindana na Banu Abdi Manafi. Banu Abdi Manafi, hawa watu wa Maka, hawa Makureshi ni nasabu moja, babu yao mmoja, huku chini tena ni matumbo tu, ndio maana wanaitwa hivyo Banu Abdi Manafi, Banu Hashim, Banu Makhzumi, kwamba hawa watoto wa tumbo la fulani, hawa la fulani, hawa la fulani, lakini asili yao ni moja. Sasa huyu Abu Jahli anatokana na Bani Makhzum, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatokana na Banu Hashim, na wengineo wanatokana kwenye hayo matumbo ya Kikureishi, hawa watoto wa fulani, hawa wa fulani, hawa wa fulani, ni ndugu moja pale Maka. Sasa hoja ya Abu Jahli kumkataa Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni hii, amenukuliwa akisema si mara moja wala mbili, Zahamna bani Abdi Manafin, tulikuwa tunashindana, tuna compete na Banu Abdi Manafi fi sharafi, katika cheo, wakitoa mheshimiwa na sisi tunatoa mheshimiwa kwenye serikali yetu hii, kwenye uongozi wa jamii yetu hii, wakitoa kigogo tunatoa kigogo. Hata idha sirna kafarasin rehan, mpaka kwenye mambo madogo madogo makubwa tunashindana, wakitoa mtu tunatoa mtu, mpaka kwenye mambo madogo madogo haya tunashindana, hawatupiti, hatuwapi nafasi ya kututawalia wakawa juu, tuwe juu au tuwe sawa sawa. Qalu, wakasema minna nabiyun, hao Banu Abdu Manafi hao walipokuwa wanatajiana hadhi zao za kuendesha nchi, hadhi zao za kijamii, Banu Abdi Manafi wakasema minna nabiyun yuha ilaihi, sisi kwetu tumepata nabii anapewa wahi kutoka mbinguni, nyinyi hamna cheo hicho. Wallahi la narda. Abu Jahli wanasema wameshindana kwa mengi, wanawazidi Banu Abdi Manafi au wako sawa sawa, lakini sasa wana jambo wameshika la kujidai ambalo wao Banu Makhzumi hawawezi kulipata. Mahasimu zao wanaoshindana nao wanasema sisi kwetu tuna nabii yuha ilaihi, anapewa wahi, anapewa maagizo kutoka mbinguni. Abu Jahli ndo anasema wallahi la narda, kwa hili wallahi haturidhii kwamba hawa wawe na cheo hicho. Uchumi na biashara tunaweza tukashindana, kwa sababu mtu huandaliwa awe tajiri, mtu huandaliwa awe kiongozi, mtu huandaliwa awe shujaa, mtu huandaliwa awe hivi. Haya tunashindana na tunawamudu. Lakini sasa wana jambo la unabii, na unabii unatoka mbinguni. Sisi ndo turidhie tuwe chini kwa sababu kwao kuna nabii tumfuate? Hapana, wallahi la narda, hili hatuliridhii. La narda bihi wala nattabi'ahu, haturidhii kuwa yeye ni mtume na katu hatutomfuata, hatutomtii abadan, katu katika maisha yetu hatufanyi hivyo. Sasa anajisemea yeye na wenziwe kwenye kabila yake au kwenye ukoo wake, sisi haturidhii kuwa tuko chini ya Muhammad au chini ya Banu Abdi Manafi, kwa sababu jambo walilonalo hili liko nje ya uwezo wetu, na sisi hatuko tayari kuwatii, tukawa sisi tuko chini, wao wakawa juu yetu. Illa an yatiyana wahyun, labda akitaka Allah turidhike na huyu mja wake atuletee na sisi wahi, tuwe sawa tu. Ambie haya basi, na nyie nakuteulieni mtume huyo wenu, nitakuwa nampa na yeye maagizo yangu, ashirikiane na huyu mwenziwe, wafanye kazi pamoja. Likitendeka hilo labda, illa an yatiana, labda atupe na sisi wahyun, wahi kama yaatihi, kama anavyompa huyu, na kwetu atupe hiyo nafasi. Sasa huyo anayetoa maamuzi wanampelekesha kwa amri zao au anafanya mwenyewe kwa maamuzi yake? Hatumtii huyu, hatumwamini, labda na sisi tupewe kama alichopewa. Fanazalatil aya, ndo maana ikashushwa aya hii. Wa idha jaatuhum ayatun, hata wakifanyiwa muujiza gani, hata wakionyeshwa ishara gani, hawakubali. Qalu, wanasema lan nu'mina, hatuamini, hata nu'ta mithla ma utiya rusulullah, mpaka tupewe nasi mfano wa yale wanayopewa mitume wa Allah.
Allah akasema, Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalatahu. Allah hapelekeshwi na mawazo ya viumbe wake, yeye anajua utume wake ampe nani, anachagua katika waja wake wa zama husika, akasema mbora wao kwa zama hizi ni huyu, ndo anampa jukumu lake. Hakurupuki tu akabahatisha, bahati nasibu labda nimpe huyo. Anamtafuta the best of them all, ndo akampa jukumu lake hilo. Allahu a'lamu, Allah anajua zaidi, haithu yaj'alu risalatahu, mahala gani kwa mtu gani apeleke utume wake. Ai, maana yake Allahu a'lamu, Allah anajua zaidi, man huwa ahlu lirisala, nani anastahiki kupewa utume, atautendea haki yake. Fayadauha fihi, akishampata anayestahiki, basi utume wake ndo huuweka hapo, humteua au humchagua huyu kuwa ni mtume wake. Waqad wadaaha fi man ikhtarahu, ameupeleka utume wake kwa yule ambaye kamchagua mwenyewe kwamba huyu bora zaidi. Waqad wadaaha, Allah ameuweka huo utume fi man ikhtarahu laha, kwa yule ambaye kamteua kwa nafasi hiyo. Wa huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, kwa zama hizi amemteua Muhammad sallallahu alayhi wasallama, duna akabira Maka. Kawaona Maka pana wakubwa wengi wenye vipaji wanaheshimiwa, lakini hakuona kwamba wanastahiki kuwapa jukumu hilo. Kamwamini Muhammad sallallahu alaihi wasallama akampa hilo jukumu. Anajua kwamba Maka kuna wakubwa wanaheshimiwa na wanasikilizwa, ka Abi Jahlin, kama Abu Jahli, walwalida na Walid ibn Mughira na wengineo, lakini hakuwapa. Katafuta wapi patafanyiwa haki kazi yake, ndipo akaipeleka. Sasa kwa jeuri walioionyesha, Allah na yeye katoa maamuzi, akasema sayusibu alladhina ajramu sagharun inda Allah, hawa wakoseaji wenye kufanya makosa yatawasibu mambo ya kuwadogosha. Si wanajiona wakubwa, wanajitukuza, ukubwa wao utaisha hapa hapa katika ardhi hii kabla hawajaondoka. Yatawasibu mambo ya kuwaonyesha kuwa wao hawana maana, hawana thamani. Mambo hayo yatatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adhabun shadidun, alafu itawafika adhabu kali, bima kanu yamkurun, kwa sababu ya vitimbi vyao na njama wanazofanya kumfanyia huyu mtume wa haki aliyetumwa. Hawakumwacha salama yeye na wafuasi wake. Kwa hiyo njama zao na vitimbi wanavyofanya itakuwa ni sababu ya wao kujitia katika maangamizo. Allah atawadhalilisha hapa hapa duniani. Sayusibu haulai almujrimin, yatawasibu wenye kufanya makosa kama hawa, adhullu walhawan, mambo ya kuwadhalilisha na kuwadunisha. Watajionyesha wao wenyewe, sababu watazitengeneza wenyewe za kuonekana kwamba hawa ni watu duni na dhalili. Wal adhabu shadidu, na watapata adhabu kali yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Allah atawadhalilisha na kuwafedhehi duniani, na siku ya Kiyama atakwenda kuwapa adhabu kali, bisababi istikbarihim wa makrihim almustamir, kwa sababu ya kibri chao na vile vitimbi walivyovipanga kwa muda mrefu kuwafanyia watu wema wa kheri wasiokuwa na makosa yoyote. Kosa lao ni kumwamini Allah, na wao wanawazuia, wanaambia hatutaki mumwamini Allah. Hilo ndo kosa lao. Qala fil bahri, mwanawachuoni aliandika tafsiri ya Al-Bahrul Muhit kwenye aya hii katafsiri akasema, wa quddima as-sagharu ala al-adhabi, as-sagharu imetangulizwa mbele, adhabu ikafuata baadaye. Sayusibu alladhina ajramu sagharun inda Allah wa adhabun shadidun Bima kanu yamkurun. Kwa hiyo sagharun imetajwa mwanzo, imetangulizwa mwanzo, ala aladhabi, kuliko adhabu. Hakusema nitawaadhibu na kuwadunisha, kasema nitawadunisha na adhabu kali. Liannahum, kwa sababu hawa watu tamarradu an ittibai rasul, wamemshupalia mtume wa Mungu kumfuata kwa jeuri tu, sio kwamba hawajamfahamu, jeuri tu. Watakabbaru, halafu wakafanya kibri, talaban lilizza, kwa sababu ya kutafuta madaraka, nguvu ya utawala. Tukimfuata yeye ndo atakuwa bosi wetu, wakati sika tukuta kwenye madaraka hapa, ina maana anafanya mapinduzi baridi, hatuko tayari. Basi wanataka izza walkarama, na wanataka ile heshima ya mamlaka. Kwa hiyo Allah asema kwanza atawadhalilisha hivi ambavyo wanafanya vitimbi ili wabakie juu waheshimiwe, Allah atawanyima hapa hapa duniani. Faqubilu bilhawani, ndo maana akawatangulizia kwanza, nitawadhalilisha hapa hapa duniani. Litaanza mwanzo, si wanataka wawe juu, wawe wanasifiwa, waheshimiwe. Wataanza kudhalilishwa hapa duniani. Wadhulli alhawani, unyonge, watakuwa ni wanyonge, wadhulli na kudhalilika. Awalan, hili ndo litakuwa jambo la mwanzo, ndo maana limetangulizwa kwenye madaraka walionayo. Allah atawadhalilisha hapo hapo kwenye madaraka walionayo kabla hawajaondoka duniani. Thumma biliqabi shadidi, halafu wameandaliwa baada ya kuondoka duniani adhabu kali. Thanian, hili linakuwa ni jambo la pili, watapata punishment, minor punishment duniani, halafu severe punishment akhera. Faman yuridillahu an yahdiyahu, mtu yoyote ambaye Allah huwa anataka amuongoe, yashrah sadrahu lilislami, humkunjulia kifua chake kwenye Uislamu. Huwa anapenda Uislamu, anampenda muumba wake, anapenda kuishi maisha ya ibada, anachukia kufanya mambo ya makosa, anatayarishwa moyo wake uwe unakubaliana na maamuzi ya muumba wake. Huyu ndo anayependelewa kheri, anapenda na yeye ile kheri, Allah hufanya moyo wake uwe hivyo. Faman yuridillahu an yahdiyahu, mtu ambaye Allah anataka amuongoe, yashrah sadrahu, hukunjua moyo wa mtu huyo, lilislami, ukawa una accept Uislamu, unapenda Uislamu, unakubali Uislamu. Huyo ni mtu ambaye kapendelewa kheri na Mola wake. Ai, maana yake man shaa Allahu hidayatahu, mtu yoyote ambaye Allah anataka kumuongoa, qadhafa fi qalbihi nuran, huingiza nuru kwenye moyo wa mtu huyo, fayanfasihu lahu wayansharihu, moyo wake hupanuka hukunjuka kwa hiyo nuru. Wadhaka alamatul hidaya, na hiyo ndo alama ya uongofu. Moyo ulionakiza hauna dalili ya kupata uongofu, lakini moyo ulio na nuru una uoni, unazingatia na kutoa maamuzi sahihi kwa sababu ya nuru iliyomo, ni alama ya hidaya ya Allah subhanahu wa ta'ala lilislami, kumwelekeza au kumwongoza mja wake katika Uislamu, anaishi maisha mazuri ya imani na taa. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema naye kwenye aya hii, maanahu, maneno hayo ya Allah maana yake yuwassia qalbahu litauhidi wal iman, hiyo nuru anayoingiza kwenye moyo wa mtu anayempenda Allah hufanya moyo wake unakubali umoja wa Mwenyezi Mungu na imani. Anakuwa mtu na imani yake kajazwa imani na anamheshimu Mola wake. Wahina suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na pale alipoulizwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama an hadhihi alaya, hebu Mtume tupe maana ya hii aya, ndo nini maana yake? Allah mbona anasema man yuridillahu an yahdiyahu, yule mtu ambaye Allah anataka amuongoe. Hebu tufahamishe hapa, ina maana wengine huwa anataka awapotoe? Watu huwa hawajafahamu vizuri. Sasa kaulizwa Mtume na watu, hebu tufahamishe aya hii. Qala, Mtume akasema, idha dakhala an-nuru alqalba, idha dakhala an-nuru alqalba, nuru inapoingia kwenye moyo. Na nuru sio kama mwangaza wa tochi ule uoni, manake basira. Moyo unaoangaziwa nuru na maarifa, infasaha wansharaha, moyo huo unakuwa mkunjufu na unapanuka, unakuwa mpana, unakuwa umeshiba maarifa na maamuzi ya busara. Qalu, wakasema waulizaji, fahal lidhalika min amaratin yurafu biha, je, kitendo hicho cha kwamba moyo huu Allah kauangazia hiyo nuru, umekunjuka kidogo, una maarifa, ziko alama sisi tunaweza tukajua kwamba moyo huu sasa hivi, moyo wangu umeangaziwa nuru, kuna alama ya mimi mwenye moyo kujua? Qala, Mtume akasema, al-inabatu ila daril khulud, alama yake kwamba moyo huu umeangaziwa nuru, na kwa maana hiyo Mola mwenye moyo huu, Mola mwenye kiumbe mwenye moyo huu anampendelea kheri. Alama yake anasema al-inabatu ila daril khulud. Mtu wa aina hiyo huwa anapenda sana kuelekea kwa Allah, anatengeneza mazingira ya kufanikiwa kwenye nyumba ya milele. Dunia kwake inakuwa haina thamani kuliko anavyojiandaa na mafanikio ya akhera yake, ndo darul khulud. Anajua hapa duniani ninapita, siharibu amali zangu, sitengenezi mazingira ya kwenda nikawa nimekasirikiwa na Mola wangu. Akawa na akili hiyo. Hii ndo alama ya kwamba moyo wake umekunjuliwa, katiliwa nuru na anapendelewa kheri. Anajua kupima mambo, msinitafutie shari, nimeridhika na umaskini wangu, kama ni utajiri kwa njia hiyo sitaki. Anaogopa dhambi na anaogopa maafa ya kudumu katika ulimwengu ujao. Hiyo ndo alama yake. Watajafi an dari lghururi, alama nyingine, mtu anakuwa ni mgumu, ni mng'ang'anizi. Huwezi kumshawishi ukamhamasisha afanye mambo ya kujiimarisha kwenye nyumba ya udanganyifu, yani dunia yake. Anapenda kutengeneza mazingira mazuri ya akhera yake na hapendi kudanganywa akadanganyika na ghururi za dunia. Hiyo ndo alama ya moyo ambao umependelewa kheri, umependelewa uongoke. Walistidadi lilmauti qabla nuzulihi, alama ya tatu, mtu unamuona anajiandaa na kufa kabla hayajamfika mauti. Alistidadu lilmauti, anajiandaa na mauti kabla nuzulihi, kabla hayajamfika mauti. Kujiandaa na mauti ni kupi? Ni kule kuwa na hima ya kufanya mambo ambayo value yake inasaidia baada ya kufa, kuliko kujituma ukajipa hamnazo kufanya mambo ambayo ya kufae hapa, kumbe hivyo ukiyatafuta ya kukufaa hapa ndo yanakuangamiza unakokwenda. Piga nyang'anya, we uwe tajiri tu, sawa, ushakuwa tajiri. Baada ya kuupata utajiri kwa njia ya dhulma, unakufa, ule utajiri unauacha hapa. Huko unakokwenda hata senti moja ya utajiri wako huchukui, unakwenda mwenyewe na madhambi yako na namna jinsi ulivyofanya, kesi zinakuandama mwenyewe. Mtu aliyeongozwa hafanyi ujinga kama huo, kuharibu akhera yake kwa kung'ang'ania dunia ya mpito, halafu hiyo dunia anaiacha hapa hapa, na vitu vyote alivyohangaika muda wote anaviacha hapa hapa, anakokwenda hakutayarisha chochote. Kaacha majumba mazuri, kaburi lake bovu, hakutayarisha chochote cha kaburini. Kwa hiyo mtu mwema alama zake ndo hizo, aliyependelewa kheri. Tatu hizo Mtume kataja.
Ya kwanza akasema alinabatu ila daril khulud, mtu anajielekeza, anajiandaa na maisha ya nyumba ya milele, anaandaa akhera yake, kipaumbele chake ni akhera. Hata ya dunia akiyafanya, anayafanya kwa namna ambayo yatamfaulisha na akhera yake pia. La pili, watajafi an daril ghururi, anakuwa mgumu, humdanganye na kufanya makosa ya hapa kwenye nyumba ya mpito, akastarehe hapa kidogo, alafu.